Hivi punde yamefanyika mahojiano kati ya wanahabari na viongozi wa timu ya Yanga ambapo walikuwa wakizungumzia mchezo wa machampion ambapo utafanyika hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo pia kutakuwa kuna show kubwa ambayo itamhusisha msanii kutoka Tanzania, hapa namzungumzia Harmonize, lakini pia itamhusisha msanii kutoka Kongo, hapa namzungumzia Papa Mobimba ambaye ni Koffi Olomide, ambapo jana amewasili nchini Tanzania akiwa na mke wake, na show nafikiri itakuwa nzuri sana. Sasa twende tukasikilize mahojiano haya kati ya waandishi wa habari na viongozi kutoka timu ya Yanga.
Fuatilia Safari Lager na jinsi ambavyo inakuwa inajishirikisha katika kuwa karibu na wanamichezo na kuweza kuiandaa michezo hii. Kwa hiyo kwa kweli tunayo furaha na tunaweza tukasema tuko vizuri na tumejiandaa vizuri sana.
Unaona ni mchezo wa ushindani?
Kwa kweli utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo wenye ushindani na utakuwa ni mchezo pia wenye burudani. Kwa kweli timu imejiandaa. Tumeona wakiwa wameweza kuweka kempu, tumeona wakiwa wameweza kufanya machaguo sahihi kwa kufanya mashindano na kuweza kuwapata vijana hao. Kwa hiyo na sisi ilitulazimu tuweze kujiandaa vizuri zaidi kwa sababu tunaona mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni wenye ushindani.
Mchezo utakuwa wenye ushindani kutoka kwa Young Africans ndivyo ambavyo wanasema. Swali kwa kocha.
Kwa jina naitwa Athman Kinyango wa TBC. Coach, swali langu, mchezo huu pengine una maana gani nyinyi kama Yanga?
Mchezo huu kama Young Africans kwetu sisi tunasema ni mchezo mzuri na mchezo mkubwa na una maana nyingi. Tunaendelea kuupa nafasi kubwa kama ambavyo tunaipa nafasi mashindano mengine yoyote sisi kama Young Africans tunapoingia kushiriki. Mchezo huu faida yake kubwa ni kuweza kuwaona Safari Lager na timu yao jinsi walivyojiandaa, kuweza kuona walimu wao jinsi ambavyo wameweza kuitengeneza timu yao, na hasa kubwa zaidi ni sisi kama Young Africans kuweza kuona vijana wetu wakiweza kushirikiana na kaka zao kuweza kuleta ushindani na kucheza kwa uwezo mzuri na burudani nzuri zaidi.
Swali lingine?
Naitwa Mgoso Mwana Msigwa kutoka BFM. Tunajua kwamba kwa sasa hivi wachezaji wengi wapo likizo. Imekuwa ni ngumu kwa kiwango gani Yanga kuweza kushirikiana na TFF pamoja na Safari Lager kuinua vijana wa Tanzania?
Ya tukifuatana na swali ambalo unaloliuliza, kwa sisi kama Young Africans tumeweza kuitumia nafasi hii pia kuwachukua vijana wetu wa miaka 20 ambao wataungana na kaka zao wa senior team kuweza kucheza mchezo huu. Na tunaweza kusema ni nafasi moja nzuri sana ambayo Safari Lager wameiandaa kwa kuweka mashindano haya. Pia ni fursa kwa vijana wetu na pia ni fursa kwa vijana wa Champions wa Safari Lager na wao pia kuweza kuonekana uwezo wao.
Swali moja la mwisho kwa kocha. Kama lipo. Sawa. Kwenu wachezaji, mchezo huu unauchukulia namna gani dhidi ya mabingwa wapya wa soka Safari Lager?
Mchezo huu tumeuchukulia kama mchezo muhimu sana kwetu sisi vijana, kutokana na kwamba tunaungana na wakubwa zetu kwa ajili ya kufanya kitu tofauti kidogo ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tumeuchukulia mchezo mkubwa sana, ni finali pia, sababu wao ni machampion. Kwa hiyo sisi pia tunatuonyesha kama sisi pia tunaweza.
Ukitazama mchanganyiko wa mabingwa wapya soka kwa maana Safari Lager Champions, utaona wametoka katika maeneo mbalimbali, vipaji mbalimbali ambavyo vimeweza kukusanya. Lakini kwenu hamuoni kwamba katika mchezo wa kesho pengine kuna ugumu unaweza kukutana nao?
Hamna mchezo mdogo, mchezo lazima utakuwa mgumu. Kwa hiyo ndio maana tupo serious sana na mchezo huu. Sio sisi vijana wala sio pia watu wazima, wote tupo serious kwa ajili ya mchezo huu. Hamna mchezo mdogo, na hii pia ni finali. Kwa hiyo pia wao ni na tushasikia wao pia ni machampion kwa sababu wametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi kuchukua mtu tofauti, hawezi kuchukua mtu mdogo. Hapa atapatikana mtu bora, hapa mtu bora, hapa mtu bora. Kwa hiyo tunajua basi ndio tunaenda kucheza na watu bora, kwa hiyo lazima sisi pia tujipange.
Na kwenu mchanganyiko wenu kutoka under 20 lakini pia na wachezaji ambao wanatokea kwenye senior team. Kwenu mnaona kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kufanya vizuri mchezo wa kesho?
Yeah.
Ni sababu moja kubwa sana ya kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunacheza na watu wenye experience kubwa, ni mabrother zetu ni wakubwa, kwa hiyo nahisi tutajifunza vitu kutoka kwao, ni utakuwa muhimu sana.
Asante. Swali kama yapo? Yes.
Sawa, swali langu ni moja. Nimekuwa pamoja na mabingwa wa Safari Lager katika kambi zenu kwa Afrika, na miongoni mwa mafunzo ambayo wamekuwa wakiyapata ni kama makocha wenu na Jimmy. Ninyi kama wachezaji wa Yanga Africans, ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba yale ambayo wameelekezwa na walimu wenu pamoja na makocha mnaenda against mchezo?
Tumejipanga vizuri sana kutokana kwamba wao wamefundishwa na walimu wetu, pia sisi wenyewe na ma legend ambao wamepita Yanga African. Kwa hiyo tutajua mchezo lazima utakuwa ni mgumu sana. Utakuwa ni mgumu kutokana kwamba kile ambacho mwalimu wetu anatupatia sisi na baadhi yao pia atakuwa amewapatia. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, pia tumejipanga vilivyo yani wakabili Safari Lager mchana.
Asante. Swali moja la mwisho kama lipo. Asante. Tuangalie kila la heri kesho kwenye mchezo wenu dhidi ya mabingwa wapya soka Safari Lager Champions.
Nashukuru.